Wawe na uwezo wa kusimamisha hoja kutetea plani. Usije dharau ukapuuza rai ya mtu katika hawa wenye kusapoti plani. Hapa jamani, hizi nasaha za mwelekea sana yule mwasisi aliyekuja na plani, asidharau kabisa fikra mmoja katika watu wote waliofanya nini, waliosapoti plani, na lazima ashirikishe wanajamii katika swala zima la uongozi. Inapendeza kwamba kila eneo kiongozi wa eneo hilo awe ni katika watu wa eneo hilo, ni bora zaidi. Ingawa kwa wanadini walioshiba Mola wao halina msingi wowote swala hili, lakini ni bora zaidi akifanywa kiongozi katika eneo husika awe ni mmoja wa wakazi wa hapo kwa miaka mingi. Bila shaka lazima awe na uwezo wa kuongoza, sio kwamba tena apewe dhamana, apewe majukumu kwa hoja tu amekaa hapa siku nyingi sana, ni wa hapa wa zamani, na hali ya kuwa hana nini, hana uwezo wa kuendesha, tutakuwa tunafeli. Jambo jingine la kuzingatia ni kuandaa trainings kila baada ya muda. Hawa makada, hawa viongozi wao wanapewa semina kila baada ya muda. Jambo hili kwa kweli upande wetu sisi Waislamu tumefeli sana. Ni taasisi chache sana zilizo na nidhamu ya kuwakushanya viongozi kila baada ya muda kwenda kuwapatia mafunzo mapya kwa mujibu wa mabadiliko yanayotokeza duniani. Kwa hiyo huko tunapokwenda kuwapatia mafunzo, lazima pia yazingatiwe mambo kadhaa, kuzingatiwa uwezo wao wa kuelewa mambo. Kwa hiyo itumiwe lugha ambayo kwamba kila mmoja atafaidika hapo, kuzingatia behavior zao, isije ikawa katika swala la kuendesha haya mafunzo, tunapokusudia kuendesha mafunzo, ukagusa point ambayo kwamba inaonyesha aibu ya mmoja wao katika swala la utendaji, halafu ukaileta kana kwamba anahujumiwa na nini, atakuwa hatojihisi vizuri na huenda akatafuta namna ya kujitetea, ikaleta sintofahamu baina yako na yeye au baina ya yule mkufunzi na wao. Maana lengo la kwenda kufunzwa, lengo la mafunzo ni kutaka watu warekebishe baadhi ya makosa yaliyowahi kutokeza. Kwa hiyo jambo la kuashiria kuna kosa fulani katika utendaji limewahi kutokeza sekta fulani litakuwa ni jambo la kawaida, maana hatuwezi tukarekebisha jambo tusilolijua. Kwa hiyo kumbe baadhi ya makosa yataainishwa kabisa na sekta zitatajwa, na inapotajwa sekta tayari watu wanajua mwenye sekta hiyo ni kiongozi, ni fulani ndio kiongozi wa sekta hiyo. Ala, kumbe iliwahi kutokeza hili na lile katika sekta yake. Kwa hiyo aweza akajihisi kadhalilishwa na nini. Kwa hiyo naomba mtu azingatie swala hili, wasikwazwe, na ni jambo muhimu kuwajua vizuri, ukawasoma vizuri hawa watu wenye kusupport plan. Ukiwasoma vizuri Na kujua uwezo wa kila mmoja itakuwa ni sababu ya kukusaidia jinsi gani waweza ukawapanga katika posti zao, jinsi gani waweza ukawapanga katika majukumu yanayohitajika kila leo. Maana kuna mambo mengine yanahitaji watu wenye hoja. Kwa hiyo ukijua uwezo wao, ikitokeza haja watu wanahitaji kitu fulani, basi unakuwa unajua kwamba fulani hapa ana fit, itabidi yeye ndio akabiliane na hili. Lakini sasa nasaha, usiwapatie confidence ya kupindukia mipaka. Hawa wenye kusapoti plan, hawa waliojikubalisha kwamba liwelo liwalo na liwe, wapo tayari wakose baadhi ya vitu almradi plani imefikia lengo. Pia nao usiwaamini ya kupindukia mipaka, maana kuwaamini ya kupindukia mipaka itasababisha usiwe unafuatilia, na utapokosa kufuatilia, imewahi kutokeza siku mmoja wao akarekebisha, ukawa umesupport, atawaeleza wenziwe, na wenziwe yawezekana wakarekebisha leo, wakarekebisha kesho. Kwa hiyo ukiwapatia uaminifu wa kutokuwafuatilia, waweza ukajikuta kile kitu ulichotarajia kifikiwe kisifikiwe uhalisia wake, kikafikiwa kitu chengine. Sio kwamba walikuwa na nia mbaya, hapana. Wewe ndio uliyeharibu, uliwaamini ya kupindukia mipaka mpaka huku wakagua tena, ikapelekea mabadiliko wanaoyaweka bila wewe kutoa comments, ikapelekea kitu kizima kubadilika picha halisi iliyokuwa yatarajiwa. Sasa lazima kila mwenye kusapoti plan awe anajua faida zitazotokana na watu kuitekeleza plan, na akinaishe kuhusu hasara ambazo kwamba zatarajiwa lau kama watu watabweteka wasiende mbio mabadiliko hayo. Hivyo inatubidi sasa pawe na timu maalumu katika hawa wenye kusapoti plani, timu ambayo kwamba itakuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba plani imefikiwa. Swala la muhanga kulirejea hapa haina haja, tumezungumzia muhanga tunaozungumza, yaani mtu awe tayari kuliacha lake binafsi ili lisimame hili ambalo ni la mabadiliko katika jamii. Tunaingia katika pointi nyingine, ni jinsi gani twaweza tukawa na dili nao vizuri bila kupoteza uaminifu wao kwetu. Ni kuwasogelea sana kila muda na kuamiliana nao kwa tabia zilizo nzuri.
Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawateka watu, akateka nyoyo zao. Maana kuna siku aliwahi kuwaambia maswahaba zake, akamwambia swahaba mmoja, ittaqila haithuma kunta, muogope Mola wako popote pale ulipo. Watabbi sayyi'atan hasanatan tamhuha, nafuatisha baya unalolifanya leo lifuatishe zuri. Maana kawaida ya mazuri hufuta mabaya na kinyume chake ni sahihi. Lakini Rasuli akahusia tufuatishe baya tunalolifanya leo kwa kufanya uzuri, ili uwe mauo ufute ubaya tuliofanya. Wa khaliqin nasa bihusni alkhuluq, na uamiliane na watu kwa muamala ulio mzuri, kwa tabia zilizo nzuri. Kwa hiyo wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno haya, amweleza sahaba, sahaba alikwenda kuwafikishia watu, na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mstari wa mbele kuamiliana na watu kwa wema. Hata maadui zake aliamiliana nao kwa wema, hata wale waliokuja kuharibu plani nzima na kuharibu mafanikio ya Waislamu aliamiliana nao kwa wema. Ametoka jamaa mmoja Maka, kanuia hasa naenda kusabotage, mguu mosi mguu pili, akaingia msikitini pale Masjid Nabawi, akakojoa msikitini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayupo, hakuna yeyote aliyekuwepo. Bahati ghafla moja, Ibn al-Khattab Umar al-Faruq akaingia, akamkuta jamaa, akaambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaja wakashuhudia, wakataka kumvamia watu. Rasuli akawaeleza, mwacheni amalize haja yake, mwacheni amalize haja yake huyu. Jamaa kaendelea na haja yake, haja alipomaliza, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika ya misikiti ni majengo ya Mola, ni majengo ya Mwenyezi Mungu, ni majengo ya Allah, wala sio pahala pa kukojoa. Bedui alishangaa sana, maana katika malengo aliyokuwa nayo anataka kuja kupandisha temba ya Waislamu. Kwa hiyo kila mmoja akae makini wakati yupo katika swala zima la safari ndefu ya mabadiliko, kufikia mabadiliko, kila mmoja akae makini sana, ahakikishe kwamba ikitokeza disturbance ajimiliki. Kwa hiyo ikiwa tunakushauri kujimiliki kwa watu wenye kuhujumu plani, iweje hawa waliosapoti plani? Au ndio kabisa. Kwa hiyo kila unaposahihisha makosa yanayotokeza upande wa hawa waliosapoti plan, fanya kwa lugha nzuri inayokubalika unapowasahihisha, na uwapatie Hoja kwa nini ukawarekebisha, uwakinaishi. Maana kila utakapoamiliana nao kwa njia ya kukinaisha kila mmoja wao, watakuwa ni wepesi kabisa wa kwenda kuamiliana na wenzao. Baada ya hapo wakaamiliana nao vizuri, utakuwa wajenga njia nzuri ya kusahihisha watu. Na hapo kila unapoishi nao lazima, ikiwezekana, ukiwa na uwezo wa kubainisha hata faida zitazomrudi kila mmoja wetu, kila mmoja wa wanajamii personally, katika waliolisimamia swala la mabadiliko na wanaosimamiwa katika tenda nzima, wakati watu wanaendea mabadiliko, hata wale ambao kwamba waliyapinga mabadiliko hayo hawakusapoti plan, wabainishie hawa waliosapoti plani faida hata ambazo kwamba wale walikuwa wakusapoti plani watafaidika nazo wao binafsi. Jambo jingine katika kuamiliana nao ni kuwa nabadilishana nao mawazo sana, unashauriana nao kuliko kutoa amri sana. Nikisema hivi sijakueleza kwamba wasiamrishwe, hapana. Waamrishwe kadri ya haja, lakini kuamrishwa kwenyewe kwa njia ya ukinaifu, wakinaishwe. Na mtu kumwekea mazingira ya kukinai, mwekee kwanza mazingira ya kukusikiliza. Na mtu hawezi kukusikiliza kama kuna kitu amekibaini upande wako wewe umemdharau kwa kipindi kikubwa. Ingawa yawezekana wengine waweza wakawa ni sababu ya kukosolewa kila leo, kiasi ambacho kwamba wakajihisi kana kwamba wamedharauliwa kila leo, wakosolewa wao tu, kila leo wakosolewa wao tu. Ni jambo la kawaida, wao ni wanadamu, mtu akubali anapokosolewa, hata kama itakuwa ni kukosolewa leo. Na mtu anapokosolewa sio kwamba adharauliwa, bali ni kupendwa. Tumezaliwa tofauti. Kuna wengine ni rahisi kukubali kukosolewa, kuna wengine wanakuwa wagumu kukubali kukosolewa hata kama wamekosea, na pengine wakaelewa kwamba wamekosea, lakini wakadai kutaka kujitetea, almradi kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima mwenye kutaka mabadiliko au kila msimamizi wa watu au ni mwenye kuzingatia vitu hivyo kwa kina. Tunaingia katika mbinu za kiongozi wa mabadiliko ili afikie mabadiliko. Zipo mbinu zake. Mbinu zenyewe ni hiyo hali ya wewe kuwa sensitive. Wewe mwenye plani ya mabadiliko kuwa sensitive. Maana hii hali yako kuwa sensitive itawafanya hata hawa wenye kusapoti plani nao wawe sensitive. Kuwa serious itawasaidia hata hawa wenye kusapoti plani wawe serious. Kwa hiyo kuwa na mbinu ya kuwa sensitive. Jengine, kuwa na mbinu ya dira katika unalolifanya. Kuwa na dira, unalenga Kitu kadhaa kifanywe kwa uhalisia fulani kadhaa. Ukiwa hivyo kidira unaenda in deep, basi ufanisi utakuwa ni mzuri sana, maana control zote utazokuwa unakuja kuwakagua, utakuwa kila unapowakagua na kuwapatia nasaha na kuwasahihisha, utakuwa unatokomeza fikra zao zote na namna ya utendaji unaitokomeza katika dira uliyoitarajia iwe. Jambo jingine, ubunifu. Kuwa ni mbunifu. Ukikosa ubunifu ni mtihani mkubwa, maana waweza ukakusudia jambo fulani litafanywa kwa njia fulani kadha, ni fikra wafikiria, lakini yawezekana uhalisia wa mambo ikawa ni tofauti na ni kinyume na ulivyofikiria. Hatima yake watu wanapokwenda katika uwanja wa utendaji, wako kazini, wakapatwa na changamoto nyingi katika swala la utendaji, maana zile zilikuwa ni tasawurat, imagination unazifanya kabla ya kuenda katika uwanja wa utendaji. Umefika katika uwanja wa utendaji, umekuta uhalisia ni tofauti na ulivyotarajia. Sasa kitu gani kitachotokeza? Inakubidi uwe ni mbunifu, inakubidi uwe mbunifu, almradi uhakikishe kilichopangwa kufanywa kwa siku ya leo kinafikiwa. Kwa hiyo unaisoma vizuri hiyo changamoto iliyojitokeza, unaisoma vizuri hiyo sababu ambayo yajitokeza sasa hivi kutuzuia tufikie lengo la leo, unaiundia ubunifu fulani kiasi ambacho kwamba ubunifu huu utabadilisha changamoto kuwa ni fursa, au waweza ukakusaidia umeshindwa kubadilisha changamoto kuwa ni fursa, lakini ubunifu huu ukakusaidia kubadilisha hii changamoto, ukaja na kitu chingine mbadala, ukaja na badili. Sasa lazima kumbe uwe na focus. Kila unapotaka kufanya ubunifu lazima ufocus. Kitu utachofocus ni ile dira. Hata tukakueleza lazima kuwa kidira unaenda in deep, ndio focus yenyewe. Kwa hiyo ubunifu wowote ule utaofanya, bila shaka utakuwa na focus dira, utakuwa na focus lengo la kila leo, la kila wiki, lengo la kila mwezi, lengo la kila mwaka. Hatimaye kufocus kwako huku ndio kutakukufikisha katika malengo tarajiwa. Jengine inaomba kukubali kwamba tumeumbwa tofauti. Unavyoyaelewa mambo, elewa kwamba wenzako yawezekana wakayaelewa tofauti na ulivyoyaelewa wewe. Hivyo sasa, ikitokeza wameyaelewa tofauti na ulivyowaelewa wewe, moja kwa moja usiwachukulie ni maadui, moja kwa moja usiwachukulie kwamba hawataki plani. Hapana, jaribu kujiuliza maswala kadhaa. Je, wajiuliza baadhi ya maswala kadhaa ambayo ni yafuatayo. Je, katika ufikishaji wako hukukosea step fulani hivi unavyowaletea hawa watu hili jambo? Hukukosea step? Yawezekana umejikwaa katika kuzungumza, yawezekana kukaa ukajipanga katika kujipanga katika swala la kuja kuwafikishia ukakosea step, ukawa ni sababu ya watu kuto kukuelewa. Jingine, zingatia pia kiwango cha elimu cha hawa unaozungumza nao, kiwango cha elimu cha hawa unaotaka kuwashawishi.
Waingie katika swala zima la mabadiliko. Maana kiwango cha elimu chaweza kikajikuta ni kikwazo, ni sababu ya nini? Ya wewe kutokueleweka, sababu ya kiwango cha elimu walichonacho watu hao. Hivyo sasa, soma jamii vizuri, na huwezi ukajituma kuisoma jamii vizuri mpaka ukubali principle ya watu kuwa na ufahamu tofauti. Ukiwa na principle hii, ukielewa principle hii, ukiiweka principle hii, ukiipatia kipaumbele kwamba watu tunauelewa tofauti, basi utalazimika kuisoma jamii, utizame ni jinsi gani waweza ukaifikishia jamii kila mmoja kadri ya hali yake alivyo mpaka kufikia lengo. Hivyo hujaona kwamba hivyo haja ya wewe kuwa na subra, inakulazimu subra, maana kila utapomwelekeza mtu anakuja vingine, na mwingine aweza akaamua hataki kukusikiliza, akaanza kukuhujumu na tuhuma nyingi. Kama hukuwa na subra, basi waweza ukajikuta umeliacha lengo. Subiria bado kidogo, huyu mwenye kukutuhumu bado kidogo, huyu ambaye kwamba umemwona ni changamoto bado kidogo, huyu uliyekuwa hukumkubali kutokana na hivyo vitendo anavyovionyesha, utajikuta kwamba kwa subra utakuwa nayo utajikuta kwamba kesho kesho kutwa atakuelewa, na huenda usimuite hasa, bali akaja mwenyewe mwenyewe akawa ni mmoja wa watu wenye kusukuma gurudumu zima la kuyaendea mabadiliko bila kumuita. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu sana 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 tena sana. Sasa zipo steps za operation ya change, ni muhimu kila mmoja kuzingatia. Steps zenyewe ni kwanza, mtu afanye diagnostic, fanya analysis, jiulize kwanza kabla ya kudai mabadiliko, hasa kitu gani kilichokuwa kinatarajiwa kiwepo. Hilo ni swali la mwanzo. Ukishakijua kitu ambacho kilichokuwa kinatarajiwa kiwepo, unaenda katika step ya pili, unafanya analysis. Hiki kitu kilichotarajiwa kuwepo, je, kimekosekana moja kwa moja, hakipo au kipo japo kidogo? Na kama kipo japo kidogo, je, ni kiasi gani kitu chenyewe kilichotarajiwa kuwepo kipo, na kiasi gani upungufu uliojitokeza umejitokeza kiasi gani? Baada ya hapo unaingia katika plani. Nini lengo la plani? Lengo la plani ni kutaka kuwarejesha watu katika mkono Ili kifikiwe kile ambacho kilichotarajiwa kiwepo kimekosekana leo. Jamii tuliyonayo ina vitu vimekosekana ndani ya jamii.